Moja kwa moja tuweze kwenda katika neno la himizo, na hilo katika neno la himizo muda ungeniruhusu ningesoma kifungu chote pale cha Wakolosai sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza hadi 17, lakini wacha nisome mistari kadhaa kuanzia 12. Mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au ama usultan au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Naye amekuweko kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Msikilizaji, ikiwa ni Ijumaa na ni Ijumaa ya shukran, nataka tu kuzungumzia kuhusiana na shukran, na nimekuambia ukipata wakati unaweza soma kile kitabu chote ama ile kifungu ya Wakolosai sura ya kwanza, utaweza kuelewa pale ni Paulo anazungumza na ili kanisa la Wakolosai akiwaambia ya kwamba akiwaelezea pale jinsi anavyosikia taarifa zao na kuendelea kuwaombea na kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Na unaona pale anapoteremka anawaambia, mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi watakatifu katika nuru, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ikiwa Ijumaa ya shukrani, najua wengi tunaangalia kushoto kulia, tunajiuliza mbona tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuna hili jambo ambalo nimekuja kukwambia jioni ya leo. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mshukuru Baba ambaye amekuwezesha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru kupitia mwana wake Yesu Kristo. Maana hatukustahili, lakini yeye alitustahilisha kupokea sehemu ya urithi kupitia damu ya mwana kondoo, akafa kwa ajili yetu, akaweza kutupea nafasi tuweze kuwa warithi. Na pale unakuwa mrithi unapokiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako Yesu Kristo. Na pale kwa hivyo jambo la kwanza unastahili kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kukufanya kuwa mrithi, ukuwa unastahili. Kwa hivyo acha kuangalia the material things, acha kuangalia mambo mengine yote, lakini kulikuwepo na watu kabla ya Yesu kuja na kufa kwa ajili ya dhambi zetu, na wale watu wakati mwingi walihitaji kulipa sadaka ya msamaha wa dhambi, walihitaji kuchinja mbuzi, kondoo, ili ule msamaha waweze kuupokea, at least waweze kuhesabiwa. Lakini wewe Yesu alijitoa na ili uweze kustahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Na pia jambo lingine ambalo tunastahili kumshukuru Mungu unaposoma pale ni kwamba aliweza kutukomboa kutoka ufalme wa giza na akatupa ufalme wa Mungu, yani akatuondoa pale, maana tulikuwa gizani kabla ya Yesu kuja. Na ndio sababu hata kabla uokoke unakuwa gizani, na unapookoka unaingia katika nuru, unakuwa nuru ya dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umempokea Yesu Kristo. Kwa hivyo unapoangalia kushoto kulia, kama una jambo lolote la kumshukuru, mshukuru Mungu kwa sababu amekustahilisha wewe, kwa sababu amekuwezesha wewe kupokea wokovu. Mshukuru Mungu kwa maana alikukomboa kutoka gizani. Mshukuru Mungu kwa sababu amekupa baraka za aina nyingi, kwa sababu leo hii unapoangalia utapata, unapotembea katika mahospitali mbalimbali utapata kwamba kuna watu wanahitaji hewa ya kupumua, na wewe unatembea tu freestyle, wewe unafanya chochote kile unachokitaka kwa sababu hauhitaji ule mtungi wa oxygen. Kwa hivyo uko na sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia katika kule kumshukuru Mungu ni vizuri, kama vile unaona Paulo anaweza kuelewa watu wengine ni muhimu. Kwa hivyo pia unapoelewa kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia utaweza kuelewa kutambua umuhimu wa watu wengine, umuhimu wa watu wanaokuzingira. Unamshukuru Mungu kwa sababu ya hao watu, kwa sababu hawangekuwa pale, sijui ungekuwa unaishi vipi. Na hivyo msikilizaji, shukran ni muhimu zaidi. Leo hii sikutaka tu nikuambie mambo na ambayo kwa maana unamshukuru Mungu kwa sababu ya gari, the material things, lakini nilitaka tu uangalie Wokovu pekee ni jambo la kumshukuru Mungu. Kukuwezesha wewe kuwa sehemu ya urithi, kuweza kupata urithi ni jambo la kumshukuru Mungu. Kukomboa kutoka gizani ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuwa nao marafiki wanaokuzingira ni jambo la kumshukuru Mungu. Maana usipomshukuru Mungu utashikwa na uchungu, utashikwa na complaints za kila mara. Kwa hivyo jifunze kumshukuru Mungu hata kwa wokovu, maana kuna wengine wanatamani kuokoka lakini walijiuza, waliuza nafsi zao, kwa hivyo wanang'ang'ana, hawawezi pata ule wokovu, lakini wewe umeupokea. Ni kwa neema tumeokolewa. Barikiwa. Ili neno unaweza lipata kwenye YouTube channel yangu Benson Mwanza, subscribe pale na tutakuwa unabarikiwa kila wakati unapoenda pale na unalisikiliza kama umelikosa kwenye radio. YouTube channel Benson Mwanza, subscribe na utakuwa unabarikiwa.